Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku ya leo, siku muhimu na yenye historia kubwa juu ya mashindano makubwa ya Qur'ani kwa wanawake ambayo yatakayofanyika tarehe 31 ya mwezi huu wa Agosti 2024 katika viwanja vya Benjamin William Mkapa kule jijini Dar es Salaam. Tumepokea sisi taarifa hiyo kwa furaha kubwa, na nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kwa kuandaa jambo hili ambalo Tanzania inakuwa mwenyeji wa mashindano hayo. Na sisi kama BAKWATA mkoa wa Katavi tumekwishaunda kamati ya uhamasishaji kwa Waislamu kuhudhuria katika mashindano hayo yatakayofanyika tarehe hiyo. Msafara utakaoongozwa na mimi mwenyewe Sheikh wa mkoa wa Katavi utaondoka hapa Katavi tarehe 27 ya mwezi huu wa 8 kwa ajili ya kwenda kuhudhuria mashindano hayo makubwa kabisa ya kihistoria ambayo hayajawahi kutokea katika nchi yetu. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuhamasisha Waislamu wote katika mkoa wetu wa Katavi kuhudhuria katika mashindano hayo muhimu kabisa kwa wingi, ili kwenda kujionea mshiriki wetu anayetokea hapa nchini Tanzania anaibukaje. Lakini tunaamini insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa baraka za nchi yetu kutokana na viongozi wetu, basi mshindi atapatikana kutokea nchini Tanzania. Tunashukuru pia kusikia kwamba na tunafurahi pia kusikia kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye atakayekuwa mgeni rasmi katika mashindano hayo. Kwa kweli tuna furaha kubwa na tuna hamu hata ifike kesho ili tuweze kuhudhuria katika mashindano hayo. Kwa hivyo insha Allah tumekaa na tumewekeana mikakati, wilaya zote zitatoa washiriki wa kwenda kushiriki katika hayo mashindano, kwa maana ya kwenda kuhudhuria katika mashindano hayo, na sisi kama BAKWATA mkoa tutakuwa mstari wa mbele kuhamasisha Waislamu kwenda kushiriki katika mashindano hayo, kwa maana ya kuwa watazamaji katika mashindano hayo makubwa yaliyoandaliwa katika nchi yetu.